Oh. Mimi roho yangu hii, roho yangu ndogo hii inaniambia kuna kitu inanionyesha Fred ata drop hii case. So unaona Ndolo has nani huyu Jonathan amechip in. Unajua ile siku ya kwanza kabisa wakati Riaga alikuja, Riaga alikuwa anasema yale maneno. Nani alisema ya kwanza? Kusema kweli, Dave, you should not be cheated with anybody there. Hao watu wakwende huko. Riaga aliita huyu Jonathan mtu wa kwanza sana ambaye alikuwa anakuhangaisha kwa hiyo studio. Sasa najua amekuja hapo anajifanya yeye ni mzuri. Anajifanya yeye anatembeanga na Yesu kila siku. Anajifanya kama yeye ndiye alikuwa disciple wa Jesus, one of the disciple of Jesus. Anasahau yale amefanya yote. Sasa anasema hakuwa na jamii, ajielewi. Kwa sababu ndio maana alilala na bibi ya sijui Tom, sijui amefukuzwa kazi, mambo kama hayo. Sasa tuseme ukweli, mimi najua Jonathan alirogwa na Ndolo. Alirogwa na Ndolo. Let me tell you the reality. Sasa alilala na bibi ya Ndolo. Alirogwa na Ndolo. Huyu Ndolo huyu. Ah, yeah. So, Senior Dave, usikae karibu na huyo jamaa. Kwanza you could have sanitized his phone. Ujue ukweli. Now, you need to sanitize that man's phone, please. Kama utanielewa, sanitize the phone ya huyo jamaa. I don't know what you're waiting for. Sanitize the phone for that man. Haya drama zote mnaongelelea hapa, mnasema sijui Ndolo hajatairi, sijakuwa circumcised, I don't know, something like that. Sasa hayo yote ni ya kazi gani mnasema hapo? Mnaelemewa kutafuta hao watoto ama sasa umeingia kwa story gani hiyo? You see, Dave, you are very funny. But mimi kitu najua hao watoto itakuwa vigumu sana kuwapata. Juu huyu DCI Fred unaona hapo ako tu hapo kwa sababu ya tumbo yake. Let me tell you the reality. That guy just need money from you, from huyo Caro. Caro ameshamwaga pesa kwa huyo jamaa. Tena pesa mingi sana. So hapo umwezi niambia si huyu Caro huyu atafuatilia hiyo case. No. Hiyo case itaenda hivi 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 na itaisha hivyo. Na I'm very sure huyo Ndolo huyu atahakikisha amelala na bibi ya Tom. That's what I know. And that's what he's waiting for. Si unajua alisema aje, nitaacha watoto wako nikilala na bibi yako. Venye ulilala na bibi yangu. Sasa alisema kitu kaa hiyo. So the big problem here is Ndolo. Ndolo is the master problem. Ndolo is the master of problems and is the problem creator. Anacheza na kichwa ya pastor, anacheza na kichwa ya Dave, anacheza na kichwa ya fans, anacheza na kichwa ya Fred, anacheza na kichwa ya Ndolo. No, anacheza na kichwa ya Tom, anacheza na kichwa ya kila mtu. Ana control watu sana hapa. Sijui kama nini Nguku Wangole ameogopa hata kuroga huyu Ndolo huyu. The reason why, let me tell you the reason why Ndolo atakuwa kwa shida mwishowe. Si anaroga watu. Anaroga watu, si ndio? Roga watu. Lakini wakati the moment unatumia huyu Nguku Wangole kuroga watu, I know you are promising him money. Unampromise pesa. Na itafika mahali hizi pesa itakushinda. Ndolo amependa uganga juu amejua uganga is the only way ambayo inaweza msaidia. Na Ndolo alikaa chini akajiuliza, sasa mimi narudi kwa Mungu. Na huyu Tom ako na pesa yangu na alikula bibi yangu naye na Fred. Na saa hii nikisema narudi kwa mganga, mganga anataka pesa mingi. What the way forward here? Akaona achukue watoto wa Tom auze.
Si ndio kitu uliona? Kwa sababu umejua mganga atataka kuanzia 200K kuendelea. Na wewe ukiona unatembea tembea unaona kama huna kazi. Ndio ukaamua kurudi kwa hiyo kazi yako. Fanya na mwishowe utapatikana na wewe. Sasa mtu kama huyu Dave hata akirudi ako na sympathy sijui. Na naweza kumbuka hadi ile siku ukasema tu hatujui subscribe to Bomba, Dr. Bomba. Dave alikutafutia ile subscribers. Na hayo umesahau, umeona kama hayo ni kazi bure, amekununulia hadi pikipiki, umeona kama hiyo bado ni kazi bure, wewe kazi yako ni kupenda uganga, na mnaona kama huna pesa wanaweza walipa, lazima uuze tu watoto. So your days are numbered, and be aware your days are numbered. Yes. Sina mengi la kusema, lakini I'm warning you, your days are numbered. Na Mr. Fred, usidhubutu kukula pesa kwa hao watu, unalegea kesi. Naona venye msahii unalegea legea hiyo kesi. Nakuona.